Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 kwa mabadiliko ya CSR. Namshukuru sana. Lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa baada ya bunge kufanya marekebisho katika sheria ya mwaka 2015 na 2017 kwa ajili ya matumizi ya CSR. Lakini pia nishukuru mgodi wa GGM. Huko nyuma tulikuwa hatuwezi kukaa na kupongezana, lakini leo tunakaa na GGM hapa tunapongezana kwa ajili ya shughuli ambazo tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Na niseme tu kwamba niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, lakini pia nishukuru wataalamu wote wakiongozwa na Engineer Modesti kwa ushauri mzuri wa kushirikiana na sisi wanapotushauri na sisi tukiwaelekeza wanafanya vizuri, na ndio maana leo tuko hapa. Lakini pia namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa ushauri, na wakati mwingine anajishusha chini, anakuwa kama foreman, anakuwepo hapa mara kwa mara. Wakati mwingine anakupigia simu ya kabla hujafika site, unakuta yeye ameshafika site na anatuhamasisha, na ndio maana tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana wananchi wa mji wa Geita. Tunapoongelea habari ya vile vibanda, lakini tunalo soko ambalo tumejenga kwa mapato yetu ya ndani, ambayo ni nyinyi ndio wachangiaji, mnatupa ushirikiano katika mji wa Geita, mnatupa, tunakusanya mapato, na mapato hayo leo ndo tunakwenda kuwaonyesha kazi ambayo tumeifanya. Hii tumeifanya kwa vyanzo vyetu vya ndani, na tunaposema vyanzo vya ndani, wahusika wakubwa ni nyinyi wananchi ambao mmejitokeza hapa, hongereni sana. Lakini pia nataka niwashukuru wale wafanyabiashara wale waliokuwepo hapa. Hapa tulipokaa kulikuwa na vibanda, kuna wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara, walikuwa na nyumba zao ambazo wengine tuliziona kwamba ziko katika mazingira ambayo sio mazuri katika mji ambao unakwenda kukua kwa kasi ambayo ni nzuri. Tukawaambia jamani, tunataka tubomoe hizi nyumba ili tuweze kuweka kitu ambacho ni kizuri. Wapo waliokubali, lakini wengi walituamini, na baada ya kutuamini tuliwapa fidia kidogo wakatupisha, na matokeo yake sasa tunakwenda kuweka kitu ambacho kinaonekana, na wengine sasa wanashukuru, wanasema kumbe tulitaka kuwakatalia bure. Mimi niwashukuru sana. Sehemu zingine watu kuwaondoa huwa mnasikia kuna mabomu, watu wanaumizana, lakini hao watu walikuwa ni waungwana, walikuwa ni wastaarabu, waliweza kuondoka vizuri, na mpaka sasa hivi tunakwenda kumalizia finishing ili tuweze kuwarudisha. Nataka niwaambieni, wapo wengi wananipigia simu, wengine rafiki zangu, wengine ndugu zangu. Nataka nikuhakikishieni hatuwezi kutenda dhambi ya kuweza kuwazuia hao waliokuwepo. Lazima tuhakikishe wale waliokuwepo kwanza ndo wanarudi, pakijaa basi ndio tunaweza kuruhusu mtu mwingine. Hatuwezi kufanya hilo kosa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lazima tuhakikishe kwamba kwa sababu hao watu walituamini wakatuheshimu wakaondoka kwa uzalendo mzuri, lazima na sisi tufanye nini? Tuwaheshimu, tuhakikishe kwamba wao ndo tunawapa kipaumbele. Pengine labda mtu awe hahitaji, lakini pia usije ukasema unataka, kumbe ulisha achana na biashara, unataka tena uwe middleman uwepo pale katikati. Tukigundua hatutakubaliana na wewe, itabidi tufanye nini? Tukutoe. Si kwamba ni CSR tu kwamba ya mwaka 2018 imejenga hilo jengo na hilo jingine ambalo tunakwenda kuanza. Tunakwenda kuanza hilo jengo la pili, lakini bado tumefanya mambo makubwa. Tumeweza kuweka taa na bado kuna mazingira taa zingine sio nzuri, bado tunahusiana na watu wa jiji kuhusu ile supply waweze kutoa zile taa ambazo ni mbovu, ili tuhakikishe kwamba taa zinazobaki ni taa ambazo zinafaa kwa ajili ya matumizi ya wana Geita. Tufanye biashara mpaka asubuhi ili uhakikishe kwamba usitofautishe mchana na usiku. Tunataka taa za hivyo. Lakini bado pia katika matumizi ya CSR tumeweza kujenga roundabout ambayo naamini kuna wadau wengi walilalamika sana kuhusu habari ya roundabout kuweka mambo mengi, kuna logo ya halmashauri, kuna mambo ya GGM. Hivyo vitu vyote tutakapokwenda kukabidhiwa tuhakikisha kwamba tunakwenda kuvitoa ili ubaki kama mnara, kama minara mingine inavyokaa. Hilo tutakwenda kulitekeleza. Lakini bado pia katika afya tumeweza kujenga zahanati ambayo iko katika mtaa wa Nyamalembo, kata ya Mtakuja. Tumejenga zahanati kupitia CSR hiyo ya mwaka jana. Tumeweza kwenda kujenga zahanati katika mtaa wa Yanamilo. Tumeweza kujenga zahanati nyingine ya tatu katika mtaa wa Nyakaongora Kasamwa. Lakini bado pia katika elimu tumejenga sekondari ya Rukaranga ambayo iko katika kata ya Nyankumbu, na bado tumekwenda kujenga English medium iliyoko katika kata ya Bomba Mbili. Ni shule nzuri kabisa, watoto nimekwenda pale juzi wakataka kunitoa jasho kwa sababu hawaongei tena Kiswahili, wanaongea Kiingereza kwa muda wa wiki mbili. Baada ya mwezi mmoja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hao wenye watoto ambao mliokuwa na uchungu wa kutaka kusomesha watoto wenu kwenye English medium ambazo ni za gharama, sasa sisi Tumewaletea mbadala, labda ushindwe wewe mwenyewe. Hata kama unaendesha daladala, unaweza ukakusanya kidogo, unapeleka pale mtoto, unafanya nini? Unasomesha katika shule nzuri. Tunawakaribisheni, mazingira ni mazuri. Wewe hata kama hauna hela, tunachotaka wewe upate tu hela ya mtoto kunywa uji na chakula cha mchana. Lete mtoto wako ili aweze kupata elimu bora, ili aweze kuja kusaidia Tanzania ya viwanda ambayo inakwenda katika uchumi wa kati. Na bahati nzuri tena, juzi tumepokea mwekezaji mkubwa, shukuru mkuu wa mkoa. Yule mama ni tajiri lakini anajishusha, ameshanipigia simu zaidi ya mara tatu. Ni mtu ambaye anakuja kutufungia mtambo wa gold refinery. Kwa hiyo dhahabu yote hata ya GGM itakuwa inapita hapo. Kwa hiyo ikiondoka hapa tunaelewa asilimia yetu ni ngapi. Anakuja kufunga hapo kwenye eneo letu ambalo tumetenga kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo dhahabu yote ambayo itakayonunuliwa na baadaye mtapanda hapo juu. Hapo juu kote pameshaisha. Wafanyabiashara walikuwa wanasema hatutaki juu. Wote pameshaisha. Na tunataka kuwahamishia kule juu. Wale wote wafanyabiashara wa dhahabu wameshapachukua pote, tumeshawatengenezea vibanda pale na wameshalipia. Hawajaingia lakini wameshalipia hela yote. Na tunataka kuwahamishia kule. Na sisi tutaendelea kuwa watumishi wenu ili tuhakikishe kwamba Geita tunakwenda kuibadilisha. Na anapokuja rais hapa, jamani, nyinyi ni kushangilia tu.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.